EACC hii leo imeandaa warsha na wanahabari katika kaunti ya Nakuru kwa lengo la kuongeza uwezo wa vyombo vya habari kwa ajili ya kuripoti ufanisi zaidi kuhusu masuala ya ufisadi pamoja na uongozi. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa kaunti hiyo Chichi Josephine kwa mengi zaidi. Chichi, habari za sasa, ni kipi ambacho kinaendelea na labda tutarajie yepi hata wakati ambapo kongamano hilo linaendelea?
Na Mandrin, shukran sana. Kama ulivyosema, ni kweli hali ya Nakuru iko sawa, na nikueleze kwamba tuko viungani mwa mji wa Nakuru ambapo hii leo tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC pamoja na wanahabari wanafanya warsha ili kuweza kuwasaidia ama kuweza kuwahamasisha wanahabari kuweza kutoa habari ambazo ni kuhusiana na ufisadi pamoja na uongozi bora. Na hivyo basi hii leo tuko hapa ili kuweza kujua mengi zaidi, ambapo viongozi kutoka tume ya kukabiliana na ufisadi EACC iko hapa, ama viongozi kutoka tume ya kukabiliana na ufisadi iko hapa ili kuweza kutujuza mengi tu zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika tume hiyo. Lakini bila kupoteza wakati, nitakuwa nikizungumza na meneja ambaye anasimamia mkoa wa Bonde la Kusini ambaye atatueleza zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na labda hadi sasa EACC imeweza kuona visa vingapi vya ufisadi ambavyo imeweza kuripotia nchini na hususan katika kaunti hii ya Nakuru. Basi nitangulize na wewe meneja, karibia tu hapa, tuko moja kwa moja kwenye runinga ya TV47. Hadi sasa, labda kwa ajili ya mtazamaji tueleze kwa wazi kipi ambacho kinaendelea hapa.
Asante sana. Hapa tuna kikao na wenye habari, tunataka kuwaeleza na kuwafundisha vile wanaweza kutusaidia kupigana na hii janga la ufisadi kwa hii nchi, na tunashukuru sana kwa sababu wanahabari wamekuja hapa na kwa hii kikao, na tutazidi kuongea mengi. Yes.
Labda unieleze kwa ufupi tu kuhusiana na hali ya ufisadi hususan katika mkoa wa Bonde la Kusini.
Yes, ufisadi kwa bonde hili bado iko kwa juu sana, lakini tuko gangari, tunapigana na hiyo, na tunaomba Wakenya wote watusaidie pia kwa hii vita. EACC peke yake haiwezi kupigana na hii vita peke yake. Yes.
Na labda uniambie kaunti ya Nakuru imekumbwa na hususan changamoto la unyakuzi wa ardhi ambao ni mojawapo ya ufisadi. Labda mnahisi vipi na mnafanya nini kukabiliana na suala hili la unyakuzi wa ardhi?
Asante sana. Tumeweka mikakati, tumeweka plans ya kupigana na hiyo hali, na kwa sasa tuko na kesi nyingi kotini zinaendelea ambazo ziko karibu worth in terms of billions. Tumepata hata judgment juzi ambayo koti iliamurisha kuna shamba ilinyakuliwa na watu, koti ikaamurisha ya kuwa hiyo shamba irudi kwa serikali. Kwa hivyo kuna makesi ziko kotini, kuna zile zingine tunazidi kuinvestigate na hapo karibuni zitapelekwa kotini pia. Yes.
Swali linasalia, je, kuna matumaini ya kuweza kuisha kwa ufisadi? Kutamatika kwa ufisadi?
Ufisadi itaisha. Inabidi tu sote tukiungana pamoja tupigane nayo itaisha. Yes.
Naam. Shukrani. Nizungumze kwa ufupi sana na Bwana Sadik. Bwana Sadik, labda kwa maoni yako unaona ni changamoto zipi ambazo EACC inapitia wakati ambapo tunapigana na ufisadi?
Okay, asante sana Chichi. My name is Ahmed Sadiq. And tumekuja hapa kwa hii warsha leo ya kuhamasisha wanahabari kutoka hii Nakuru County. So changamoto ni mingi sana. Changamoto la kwanza ni citizens in action, vile watu wananchi hawapendi kushirikiana na EACC ili kupigana na ufisadi, even hata wanahabari sangine. Kama leo asubuhi nilikuwa nauliza nyinyi, kwa nini hamkuripoti mambo za ufisadi hapa kwa ofisi yetu? So changamoto ni mingi sana, but I am sure that we're going to overcome it.
Mkenya atajiuliza, je, nitaweza vipi kuripoti ufisadi na labda nisijulikane mimi ndio ambaye niliweza kuripoti?
Okay, that's a very good question. So, and what we can do as a Kenyan, if you want to report corruption, kama unataka kuripoti corruption, unaenda kwa website yetu www.eacc.go.ke. You will log in, you will report as anonymous reporter. Ama kuna toll free line ambaye tunakuanga naye, inakuanga 1551. Ama unaweza kuja kwa ofisi yetu, ukuje in person, ukuje kwa ofisi yetu ya South Rift Regional Office iko Nakuru Assumption Center. Utakuja kuleta kesi yako na hakuna mtu ambaye atakutambua. Ama unaweza andika, unaweza enda kwa cyber, just give us information, alafu unaweka the 4 W's: when, where, Where, what and who and the H. Ukitupatia hizo information, sisi ndio tutaendelea na investigation zetu.
Swali la mwisho, Bwana Sadiq, labda masuala ambayo yanaripotiwa sana ambayo yanakiziwa kwa ufisadi hasa ni kama masuala ipi?
Maswala ipi ni vile wananchi mostly how they ask questions concerning corruption is where can they report corruption and are they much would they will EACC provide security for them? Of course, yes, we do. What we want from you is that just be confident and come to our office and report any form of corruption, and you will be assisted by EACC officials who are in that office.
Nirejee kwako kwa ufupi. Kuna wale ambao wanasema kuna wale mabwenyenye ambao wanaaminika kwamba wakati ambapo wamepatwa na ufisadi hawachukulii hatua yoyote. Labda je, utuweke wazi jinsi ambavyo mnaweza kudeal na hawa mabwenyenye?
Tunadili na kila mtu, ukuwe bwenyenye, ukuwe mtu wa kawaida, hatuogopi. Sheria imetupatia hiyo kipawa ya kudeal na kila mtu. Yes.
Labda tuna cases zozote ama visa vyovyote ambavyo vimekuwa successful?
Yeah, tuko na nyingi, tuko na nyingi. Tuko juzi tulipata judgment ya kurudisha shamba ambayo ilikuwa imenyakuliwa na ilinyakuliwa na hao unaita mabwenyenye. Yes. Na kuna ingine pia last year tulipata pia kurudishiwa shamba kwa public ambayo pia ilikuwa imenyakuliwa na mabwenyenye. So kila mtu ambaye amekosa tunafuata yeye. Yes.
Kuna matumaini kuisha kwa ufisadi?
Itaisha, itaisha, lakini tunataka kila mtu aungane na hiyo kupigana na ufisadi, si EACC peke yake. Yes.
Shukrani sana kwa wakati wenu, mniruhusu nitamatishe.
Asante sana.
Hivyo basi, Andrine, kama ulivyosikia, yule ambaye nimeweza kuzungumza naye ni yule ambaye ni meneja kutoka mkoa wa Bonde la Kusini ambaye ni wa EACC. Naelewa kwamba na pia nimezungumza na Bwana Sadiq ambao wote wanatoka kwenye EACC ama tume ya kukabiliana na ufisadi, na tuko hapa ili kuweza kujua mengi jinsi ambavyo wanakabiliana na ufisadi hususan katika taifa la Kenya. Hivyo basi niruhusu tu niweze kufuatilia swala hili wakati ambapo unatupa taarifa zaidi, na wakati ama mida ya baadaye nitawajia moja kwa moja kwa juza kile ambacho labda nitakuwa nimesoma kama mwanahabari. Hivyo basi kutoka kwangu sina la ziada, chukua usukani Andrine, jina langu ni Chichi Josephine.
Asante sana Chichi Josephine, bila shaka tunasubiri kupata kusikia kutoka kwako yale ambayo utakuwa umejifunza.